Familia moja katika Kaunti Ya Baringo imeachwa ikililia haki baada ya mtoto wao mwenye umri wa miaka 7 kuuawa na gari la mwanasiasa mmoja katika eneo hilo. Emmanuel Kibii, mwanafunzi wa darasa la kwanza, aligongwa Septemba mwaka jana kwenye soko la Mogotio. Licha ya ahadi za kufuatilia fidia kutoka kampuni ya bima na mwenye gari, polisi wa eneo hilo pamoja na dereva mhusika sasa hawapatikani, huku mkono wa sheria ukionekana kulegea.
Nyuso za jamaa kwenye boma la Willy Kiprono kijijini Koyumtich, Kaunti Ya Baringo zinaashiria maswali na kitendawili kufuatia kifo cha mtoto wao Emmanuel Kibii wa miaka 7 Septemba 13 mwaka jana.
Mtoto alikuwa ameenda kanisa, saa ile wana saa ya kurudi, huyo akapata ajali sasa kwa hapo njia dara akufika nyumbani.
Aligongwa na gari la mgombeaji kiti cha mwakilishi wa kike wa Baringo wa mwaka 2013 na hadi sasa ahadi za fidia wala haki hazijatimia.
Wakati walikuja nyumbani walituambia hii gari yetu tumeinsure, iko na insurance, ambapo walikuwa nasema wangependa alafu ufuatilie ndio wafanye compensation.
Huo ukawa mwisho wa mawasiliano na ukaanza mkondo wa kuzungushwa hapa na pale, kuanzia kwa polisi.
Huko kujaribu kuandika hiyo statement, tukafika huko akatuambia kitu tunataka tu ni wenye walienda tambua mwili kule postmortem. Statement nyingine tofauti hakuna.
Walipojaribu kufuatilia kesi hiyo, mengine yakaibuka. Mojawapo ni kwamba ajali hiyo ilinakiliwa Disemba 28, miezi mitatu baada ya ajali. Mwenye gari pia akaonekana kumtetea dereva wake, akipigiwa simu hachukui. OCPD wa Mogotio naye alipofikiwa kwa simu akawa mkali, akidai yeye siyo kompyuta ya kunakili kila kitu kinachotendeka. Mark Namaswa, KTN News.